Sometimes Illuminati wana hizo makafara mnazo, labda ni kwa sababu waga mnachanganya mambo.
Mm.
Inawezekana.
Understand?
Yeah.
Mm.
Aha. Kwa hiyo kuna muda
Lakini lazima uwe ndani ndio uweze kujua nini kinaendelea. Ni taasisi kama taasisi zingine, ni sakosi kama sakosi zingine tu.
Mhm.
Mm.
Tukae tusaidiane, una hiki, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Mm.
Wewe unaenda kanisani kufanya nini? Sikumwomba Mungu akusaidie uwe na maisha mazuri.
Ndio.
Anaenda msikitini uwe na maisha mazuri.
Mm.
Unamwomba nani? Si ni Mungu tu.
Mm.
Na wote tunaomba vitu vizuri.
Eh? Sasa hata masoni wanaombaga Mungu.
Mm.
Mm.
Clear.
Yeah.
Hayo ni mashirika mawili tofauti kabisa. Unaona? Ndio maana kwenye kanisa unakuta kuna walokole, kuna kanisa,
Mm.
Yeah.
kuna Pentekoste, si kuna nani na vitu kama hivyo.
Mm.
Yes.
Okay.
Taasisi za maana, taasisi za kiimani, hata tuseme za kidini, taasisi za kiimani.
Mm. Ndio.
Mm. Okay.
So lakini sijaambia kwamba ndugu yangu labda ni Freemason.
Hapana, hapana. Kwa sababu kila mtu anakuwa na imani yake.
Basi tuliona na tuliona tukaona Mr. Nice sasa hivi mihela itakuwa inabubujika. Imani za wengi kwamba kuna watu wana imani kabisa kwamba sio hivi hivi tu.
Hapana, lazima ufanye kazi my friend. Lala, sio utaamka eti umelala hivi asubuhi unakuta hela iko chini ya mto. Nani aliwadanganya? Na mnadanganywa kila siku.
Sisi tuliamini
kwa ushawishi wako Kibunda umeingia labda Kibunda.
Ai, you have to work. Unatakiwa ufanye kazi my friend.
Basi kuna watu wanaamini labda unaweza ukaamka tu kwa sababu umejiunga ukakuta chombo kimejaa mihela. Yaani kuna watu wana imani hizo unajua yani.
Sasa Freemason, Freemason.
We, Dudu Baya angekuwa amejiunga hata kabla yangu kama ni hivyo. Mjomba kachakaa hatari. Mtu anashindia karanga mbichi huko na kambe mbichi na anashinda bichi anakula karanga.
Na
Bwana.
anashinda picha ya kula.
Hivi nice.
Hivi kiukweli wewe na Dudu Baya. Hivi shida yenu sasa ilikuwa ni nini wewe na Dudu Baya?
Mimi hata sijui.
Kiukweli.
Yaani mjomba simuelewagi tu.
Na ndio vile vitu baya, wewe muelewi tu yani.
Ah. Eti anaamka chumba kimejaa hela. Dudu Baya ungekuta ni Freemason toka mwaka 2000. Dogo amekalasuka. Yaani yule ndio hiyo ni kalazu. Yaani yule ndio Msukuma kwanza aliyefeli. Hamna, wajua Wasukuma wengi hawajafeli. Wajua Wasukuma kama Wachaga.
Ndio.
Wapambanaji sana lakini mtu aliyefeli Godfrey Tumaini.
Mm.
Unamshauri nini sasa?
Mzee Dudu.
Simshauri nini bwana, endelee kukaa bichi. Apunge upepo.
Uko bahari.
Ah, atajua mwenyewe. Sometimes Illuminati wana hizo makafara mnazo, labda ni kwa sababu waga mnachanganya mambo.
Mm.
Inawezekana.
Understand?
Mm.
Yeah.
Mm.
Aha. Kwa hiyo kuna muda.
Lakini lazima uwe ndani ndio uweze kujua nini kinaendelea. Ni taasisi kama taasisi zingine, ni sakosi kama sakosi zingine tu.
Mhm.
Mm.
Tukae tusaidiane, una hiki, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Mm.
Wewe unaenda kanisani kufanya nini? Sikumwomba Mungu akusaidie uwe na maisha mazuri.
Ndio.
Anaenda msikitini uwe na maisha mazuri.
Mm.
Unamwomba nani? Si ni Mungu tu.
Mm.
Na wote tunaomba vitu vizuri.
Eh? Sasa hata masoni wanaombaga Mungu.
Mm.
Mm.
Clear.
Yeah.
Hayo ni mashirika mawili tofauti kabisa. Unaona? Ndio maana kwenye kanisa unakuta kuna walokole, kuna kanisa,
Mm.
Yeah.
kuna Pentekoste, si kuna nani na vitu kama hivyo.
Mm.
Yes.
Okay.
Taasisi za maana, taasisi za kiimani, hata tuseme za kidini, taasisi za kiimani.
Mm. Ndio.
Mm.